Anasimamia ndoto zake. Mtu ambaye kwa mtu alisema maana asipofunga magoli akifunga magoli matano niite sijui Zula sijui nani UTI sijui. Kwa mtu kaongea tena ni mchambuzi mkubwa tu, msemaji mkubwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo I'm prove wrong. Mtu kama Saido ni mtu ambaye kwanza kila game anatamani kufunga, leo amefunga, amepiga hat-trick. Yaani ni mtu ambaye anaipambania timu kwa asilimia kubwa.
Samba umeenjoy?
Sana nimeenjoy. Na leo nimeenjoy kwamba kocha Chama, umeona Chama? Usitokee nje huyo mtu.
Marufuku.
Kabisa. Usithubutu.
Goli la Pape Ousmane Sakho.
Bana, after party
Pape Ousmane Sakho goli lake la tatu alizungumziaje?
baadaye jamani, usisahau kuambia.
Au sio? Sawa. Okay, sawa. Kitu kikubwa ni kwamba Sakho ni mchezaji fulani ni mdogo, ana ndoto kubwa, ndio maana akitolewa na ana mind. Kwa hiyo ametuonesha kwamba leo anapambania timu. Kwa hiyo amecheza vizuri na amefunga goli moja, goli bora amefunga leo.
Mnakwenda kimataifa.
Eh.
Mchezo dhidi ya Horoya. Kwanza mnaanza na Al Hilal, mechi ya kirafiki siku ya Jumapili.
Ndio. Al Hilal sisi tuna mechi nzuri kwa sababu kocha mpya na wachezaji wapya, kwa hiyo maana watapata experience kubwa kwa hiyo
Mtani wako alibana mbavu kwenye mechi ya klabu bingwa dhidi ya hawa wa Sudan.
ndio namuonesha jinsi ya kucheza na watu kimataifa.
Mnaenda kumfundisha.
Yeye amezoea kufunga Mbeya City tu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba kuna timu za kimataifa na kuna timu za kichochoroni.
Na mnakwenda kuwafundisha kuanzia mchezo wa Jumapili.
Jinsi ya kucheza tunawaambia jinsi ya kufunga watu kimataifa. Maana wao unaona wanajichezea tu.
Bwana Tunda bwana imetoka Tunda imetoka orodha ya ligi bora duniani na ligi ya Tanzania umeona imepata nafasi kubwa mpaka nafasi ya 5. Wewe ni mdau na mwanamichezo na shabiki wa klabu ya Simba. Unafikiri ni kwa namna gani tunastahili kuwa kwenye ile nafasi tuliyopo mpaka sasa?
Ni ligi ambayo sasa hivi ina ushindani, ni ligi ambayo wanakuja ma international player wengi kuja kucheza kwenye ligi yetu. Ni ligi ambayo inatakiwa kupewa thamani kwa hiyo. Kwa hiyo nafasi ya 5 naona ni bado angetushusha kidogo kwenye nafasi ya 4 3 huko sio mbaya.
Bwana, tunaona klabu ya Simba mmepoteza shabiki na mwanachama mwenzenu.
Nani?
Diamond yuko Yanga.
Sizungumzie mtu sio shabiki.
Tunda
Sasa kwenye ile jina alichukua naichukua mimi kuanzia leo.
Tunda sawa.
Tunda maana yake Simba. Maana sisi ndio shabiki wa Simba.
Unachukua jina la Simba.
Ajite Yanga.
Sasa hivi ajite Yanga.
Si Yanga. Ajite Yanga.
Kwa sasa hivi Tunda.
Ajite Utopolo.
Kwa Tunda man ndo Simba mwenyewe.
Simba. Ona Saido amenipa jezi leo.
Nyama.
Hii ya leo hii ujue. Ina jasho hii. Nasikia ina jasho hii.
Tunda tumzungumzie Pape Ousmane Sakho. Anafunga bao ambalo aliwahi kufunga ASEC Mimosas na likaenda kuwa bao bora barani Afrika. Kwako unalizungumzaje bao la Pape Ousmane Sakho?
Ni bao zuri, ni bao ambalo mchezaji wa Simba hastahili kufunga goli kama lile. Mimi nakwambia ukitafuta kuna mtu alipiga tik-taka Utopolo kule, nusu kuvunjika kiuno na goli alikosa. Kwa point kubwa ni kwamba watu aliacha nyonga. Kwa point kubwa ni kwamba Simba ina wachezaji ambao ni standard ya kucheza ligi yoyote ile. Au sio bwana? Kwa hiyo ni mtu kama Sakho, mechi iliyopita alitolewa kama Hindi, leo kocha akamwambia haya wewe si remind nione. Na kweli ameonyesha. Mtu kama Chama alikuwa alitolewa dakika 34, sijui aliumia au hajaumia, lakini leo ameprove wrong watu wote ambao walikuwa so kocha tu hadi mashabiki wa Utopolo pia leo wameona kama Chama ni mtu fulani hivi hatari, au sio bwana? Kwa point kubwa nilipenda Baleke, mchezaji mmoja mzuri, fighter, ana msumbufu, mabeki relax muda wote kwenye mpira na touch. Simba sasa hivi yani nafikiri kavi chache tu nampa mtu 4 pale. Dabi sasa hivi itakuwa haichezeki dabi. Maana mtu anachukua 4 5.
Tuzungumzie kuhusiana na hiyo jezi ya Saido aliyokupa.
Yes.
Ahmed Ally alisema kwamba Saido ndio usajili bora kwenye dirisha hili dogo kuliko usajili wote kwenye timu zote za ligi kuu.
So Saido tu. Simba mfanya usajili bora kuliko timu nyingine yoyote. Akisema Saido peke yake anakuwa anafeli. Simba imesajili hiyo sijui kama Sawadogo ni mchezaji ambaye ana mwili mkubwa lakini control 100, au sio bwana? Kwa hiyo ni tumesajili vizuri, tumesajili kutokana na maeneo ambayo sisi tunataka kuyaisajili. Kwa mtu kama Sawadogo mzuri, mtu kama Baleke. Wewe niambie, sio kama Baleke. Ana mechi sijui 4 sijui 3 ana goli ngapi? Anatuonesha kwamba sisi mimi ni striker. Na sisi tuko striker kama yule. Mtu kama Saido anacheza namba zote, anacheza, anakuja kukaba, anashambulia, anafanya aje, anafanya. Ni sisi tumesajili wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba.
Zungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.